Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Zuchu anazidi kututisha sisi mashabiki zake ambao tulikuwa tunahitaji bado still aendelee kuwa kwenye record label yake ya WCB Wasafi. Hawa wadau tulikuwa tunapenda aendelee na mziki wake akiwa chini ya usimamizi wa Wasafi, lakini Zuchu anazidi kututisha. Na sasa tumeona amefanya usafishaji kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa anatupa maswali mengi sana ambapo majibu yake anayo yeye mwenyewe na sisi tutakuwa kama tunakisia tu. Huwezi amini amefanya usafishaji kwenye ukurasa wake wa Instagram, yaani ameachieve posti zake zote na posti zinazoonekana ni hizi tatu tu za albamu yake ya Peace and Money. And good news kwa mashabiki wa Zuchu ni kwamba hiyo albamu ya Zuchu imefanikiwa kupata zaidi ya streams milioni 40 right now kwenye digital platform zote za kuuzia mziki, na imetoka kwa muda mchache sana, yani ni muda mfupi na ni kama mwezi hivi uliopita, sidhani kama mwezi pia umepita, naweza nikasema ni siku kadhaa. Nadhani ukirejea tarehe ambayo imetoka mpaka leo, so utapata majibu kwamba ni muda gani umeona bana imetoka hiyo album ya Zuchu. So ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ukuaji wake umeongeza pia impact sana kubwa kwake, na speed yake kiukweli ni ya kasi na ni zaidi ya hata ya 4G au zaidi hata ya SGR, yani kasi isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ni msanii ambaye naweza nikasema hata pale Wasafi hakuna msanii ambaye amekuwa na ukuaji wa kasi kama ya Zuchu. Nikisema hivyo nadhani unanielewa vizuri. Yani maana ya ukuaji ni ule mtu kuwa na numbers kubwa sana, msanii kuwa mkubwa tofauti na hata ukubwa wa muda wake kwenye mziki tokea ametambulishwa au ameachiliwa. Ndio maana ya ukuaji, na sidhani kama kushawahi kuwa na msanii ambaye alishawahi kuwa na ukuaji wa aina hii ya Zuchu, na wale ambao nadhani mtakuwa mnanielewa nikiongea hii kauli. So kuna namna anazidi sana kututisha watu ambao tulikuwa tunamtaka aendelee kuwa kwenye record label yake ya Wasafi. Mpaka tunavyoongea sasa hivi amefuta posti na viashiria ambavyo vilikuwa vinamuonesha kwamba yupo kwenye record label ya WCB Wasafi. Inatupa sana maswali mengi sisi wengine tuhisi kwamba maybe ameamua au anataka kuanza upya yeye kama yeye, na sio hilo tu, na kwa watu ambaye amewafollow, ameunfollow wote, amebakiza watu wanne tu, ambaye ni Ayra Starr toka Nigeria, ambaye ni rafiki yake mkubwa sana kwa sasa, na ikumbukwe juzi walikuwa wote kisiwani Zanzibar, na kabla hajaenda mkoani Dodoma walikuwa wanakula bata wote kisiwani Zanzibar. So hiyo imetuonyesha kuwa Ayra Starr ni rafiki mkubwa sana wa Zuchu, na as you know Ayra Starr anatokea kwenye rekodi kubwa sana, record label ya Marvin Record ya kwake Don Jazzy. So inaweza ikawa rahisi kwa Ayra Starr kumshawishi Zuchu bana, hebu jiunge huku Marvin Record ya Don Jazzy. Na ni kuahidi kuwa Zuchu akijiunga Marvin Record ya Don Jazzy, nina hakika atakuwa msanii mkubwa sana hapa barani Afrika, na ni kitu ambacho unatakiwa ujue kuwa Don Jazzy hajawahi kufeli tena, especially kwa msanii ambaye ana kipaji kikubwa kama Zuchu. So WCB inabidi wawe makini sana au wakae makini sana, japokuwa WCB pia ni moja ya record label kubwa sana barani Afrika, na ila haijafikia ukubwa wa Marvin Record ya Don Jazzy, wale ambao wametoa wasanii wengi wakubwa ambao sasa hivi ni gumzo huko duniani, sio Afrika, ni duniani. Nikizungumzia wakina Rema, wakina Wizkid, kina Tiwa Savage na wasanii wengine kadhaa wa kadhaa ambao wanafanya vizuri sasa hivi, kina Ayra Starr kama hivi yuko Marvin Record still, yuko Marvin Record bado. So Zuchu amemfollow Ayra Starr na page yake ambayo inaposti content kwa ajili ya mashabiki zake, lakini pia amemfollow mama yake Malkia Khadija Kopa, lakini pia amemfollow Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. So amefollow watu wanne kwenye ukurasa wake wa Instagram na wengine ametu unfollow wote, lakini hata mimi kama alikuwa amenifollow pia ameni unfollow. Kwa hiyo ametu unfollow wote, amebakiza watu wanne tu. So nahisi lakini Ayra Starr akimshawishi aingie Marvin Record, Wasafi watampoteza, sababu Marvin Record Kutoa bilioni 1 kwa ajili ya kuvunja mkataba huwa ni kitu kidogo sana. As you know, Nigeria wao pesa yao kwetu kibongo ina thamani sana, na kule kimziki kule mziki unalipa kiukweli, so mchezo. So Ayra Starr akimshawishi bana, njoo huku bwana, njoo huku, na kipaji cha Zuchu kilivyo, na ukizingatia na numbers ambazo zinaonekana kwenye mziki wake, tutegemeeni Zuchu kuwa msanii au tutegemee Zuchu kuwa msanii mkubwa sana barani Afrika. So Wasafi inabidi wawe makini sana na namna ya kumwendo au kuiendo situation ya Zuchu. Kama unavyojua, to be honest, alikuwa disappointed sana na ndo imefanya yote afanye yote haya kama kufuta posti zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo Zuchu bado hajakaa sawa, japo watu wengi sana mnahisi kwamba pengine yuko poa au yuko sawa kabisa. Sasa swali ni je, kuondoka kwa Zuchu Wasafi kunaweza kuifanya Wasafi yumbe? Jibu ni ndio. Najua kuna watu hawawezi kulielewa hili jibu nalotoa la ndio. Narudia tena, swali ni je, kuondoka kwa Zuchu katika record label ya Wasafi kutafanya au kutapelekea Wasafi kuyumba? Narudia tena, jibu ni ndio. Kama ulikuwa hujui, wasanii wanaongoza kuingiza ile tunaita income kupitia hizi digital platform, lakini pia kupitia shows. As you know, msanii wa Wasafi anapofanya show kuna asilimia fulani hivi inakatwa inaingia kwenye lebo, na msanii wa Wasafi anapoingiza mapato kupitia digital platforms kuna asilimia inakatwa kuingizwa kwenye lebo au management. Msanii ambaye ni founder wa Wasafi Diamond Platnumz, ukimtoa yeye ni CEO ambaye anaongoza kwa mauzo zaidi kwenye platforms. Anayefuata ni Zuchu, then anakuja Mbosso. So kwa hiyo Zuchu akiondoka WCB lazima record label itetemeke, lazima tu itetemeke, ishake, sababu kumpata msanii mwingine mwenye kipaji kama Zuchu, na sio kipaji tu, mwenye kipaji, mwenye juhudi, lakini mwenye bahati. Unajua hivi vitu vyote vinashabihiana au vinategemeana. Kuna mtu anafanya kazi sana lakini kazi zake zinakuwa hazina mashiko, yani zinakuwa hazina impact, ila kuna mtu anafanya kazi kidogo tu afu ukitoa au akitoa watu wanakuwa wanazipokea kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo basi Zuchu ni msanii ambaye ana bahati. Kumpoteza msanii kama Zuchu kwenye record label ya Wasafi lazima ipelekee record label ya Wasafi kuyumba, sababu kumpata mbadala wa Zuchu sio kitu kidogo wala sio kitu rahisi, na inaweza isiwezekane kabisa, yani kwamba iwe leo wala kesho. Na ukitaka kulijua hilo, mfano mzuri tumwangalie D-Voice, amesainiwa pale Wasafi na ni msanii wa kawaida na mauzo yake ni ya kawaida sana. So sidhani kama kuna msanii mwingine akachukuliwa akasainiwa WCB Wasafi basi ataweza kuwa mkubwa wa kufikia sehemu ambayo ni ya ukubwa alionao Zuchu. Wanaweza wakahaswa pia wakapitia kipindi kirefu na kigumu kumpata mbadala wa Zuchu, lakini pia watakuwa wamepoteza ile hela ambayo Zuchu alikuwa anaingiza kupitia shows pamoja na pesa za digital platforms, watakuwa wamepoteza hiyo hela, na mimi sidhani kama Zuchu akiachana Wasafi basi ataweza kubaki pekee. Tukirudi nyuma, Ayra Starr ni msanii mkubwa Afrika tokea Marvin Records ya Don Jazzy. So akitokea anaweza kumshawishi Zuchu, ingia huku ingia huku, ukashangaa Zuchu baada ya kuachana na Wasafi akaingia Marvin Records, yani akaendelea kuiti kama anavyofanya hivi sasa au zaidi ya hivi sasa. Kwa hiyo usitegemee Zuchu akiachana Wasafi ndio itakuwa safari yake ya mwisho ya mziki. Anaweza akaanzia hapo pia akaiti na akafanya vizuri vizuri. Umeona bana, mimi nahisi Wasafi itayumba kidogo, maana kumpata msanii kama Zuchu inakuwa ni sio kweli. Msanii mwenye haiba ya Zuchu, msanii mwenye ukuaji wa kasi ya Zuchu, msanii ambaye anafanya kazi kwa bidii, msanii ambaye ana bahati kazi zake kupendwa na mashabiki isivyo kawaida, sio jambo la kawaida pia. Yani sio kitu cha kupata leo wala kesho, na tuendelee kuwaombea waweze kumaliza tofauti zao pembeni, wakae wayazungumze haya mambo yawe sawa. Tunaona kwenye ukurasa wake wa Instagram bado hajarejesha ule utambulisho wake unathibitisha kuwa au unaonesha yeye ni msanii wa Wasafi. As you know, walikuwa wameandika pale kwenye bio signed and WCB Wasafi. Up to now tunaona peupe kabisa, mambo bado sio mambo, mambo ni mabaya, mambo bado sio mazuri, so huenda mambo yakazidi kwa mabaya, lakini so sisi wote hatujui. Diamond amekuwa akichukulia mambo poa sana au kiwepesi sana, ila kwenye hili inabidi aichukulie kwa uzito, maana Zuchu alikuwa anaziakiwa mitandaoni kwa ajili ya kwake yeye. Can you imagine kitu ambacho kinamuumiza? Kama unavyojua walivyo wanawake kidogo wao wako emotion sana, yani wanaendeshwa na hisia sana. Kwa hiyo ukimfanyia mtu kitu kidogo tu unaweza jikuta anaumia kwa namna moja ama nyingine ambayo wewe hujatarajia. Kwa hiyo iko hivyo na habari ndo hiyo, nihitaji kujuza, na mpaka sasa mambo hawajaweka sawa WCB pamoja na Zuchu. Na Zuchu kama anatarajia kuanza upya, ngoja tuone mambo yataendaje endaje. Umeona bana, shusha hapo mtazamo wako na tuambie wewe mtazamo wako ni upi au maoni yako ni yapi kwenye comment section au kwenye uwanja wa comment chini ya video yako hapo kabisa. Mimi naitwa msanuaji au Mr. Update wa Mega TV Online. Nikukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe kuwa mwanafamilia wetu, karibu sana ili ujiunge na sisi. Subscribe na kwenye hiyo button nyekundu chini hapo ya video, utakuwa umetisha kinoma noma, yani utakuwa umefanya kitu fulani hivi ambacho kinaitwa shega. Utatano ni alama kengele ambayo itatokea ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zote ambazo tunaziweka kwenye hii hapa media yetu ya Mega TV Online.
Mega TV Online.
Nikutakia siku njema na bye bye.